Ya Mtibwa Sukari, na timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani zikiongozwa na match commissioner Zabibu Juma ni match commissioner, lakini Amina Kiando yeye mwamuzi wa kati, Ferdinand Chacha pamoja na Joseph Pombe na Edgar Lumbo akiwa ni fourth official. Nkurukumbi Kagera Sugar, safu ya ushambuliaji ikiwa inaongozwa na Mbaraka Yusuf pamoja na Jackson Kibirige, Daniel Ruben Lianga nahodha na mshambuliaji kinara wa Geita Gold Football Club. League so far, huu ukiwa ni mchezo wa sita wanacheza, na safu ya ushambuliaji ikiwa inahudumiwa na Daniel Ruben Lianga pamoja na George Mpole. George Mpole ambaye anakumbukwa kwamba alifunga bao pekee la Geita Gold katika sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City, akifunga katika msimamo wa NBC Premier League. Si alama nzuri sana kwao. Kabumbu ikiwa imeanza katika uwanja wa Kaitaba, ni Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi dhidi ya wachimba dhahabu kutoka Geita, kwa maana Geita Gold Football Club. Uwanja ni Kaitaba na mtangazaji ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Weka cross ndani huku inakataliwa na kuondoshwa kabisa na Abdallah Mfuko. Kuna kurusha, anarusha Amos Charles Karikilo kwa Daniel Ruben Lianga, kwa Amos Charles tena weka cross ndani huku anatoka mlinda mlango anapishana nayo ile inazama kambani mapema sana, dakika ya kwanza ya mchezo. One of the earliest goals in the top flight league, miongoni mwa magoli ya mapema zaidi kufungwa katika ligi kuu wanapata Geita Gold Football Club. Kagera Sugar wamepigwa na kitu kizito kichwani chenye ncha kali mapema kabisa. Hiki ndicho kilichojiri haswa. Alikuwa ni George Mpole aliyekwamisha mpira ule kambani. Anaingia kwa kasi sasa, ile nafasi tena kwa Geita Gold. Weka mpira mmoja ndani, anacheza mlinda mlango. Mchezo kwa kichwa tena, nafasi tena kwa Geita Gold. Inawekwa nzuri kwa Daniel Lianga, lakini mipango inatibuliwa ile. Alikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi kama si kufunga mwenyewe George Mpole. Nafasi tena kwa Geita Gold. Anayumba yumba anakwenda chini, mwamuzi anasema hakuna foul. Ingiza pasi ile Lianga amegonga post ile. Anapambana Steven Dua na kuondosha mpira katika hatari, lakini ni wa kurusha George Mpole. Mpira mzuri sana ule wa Daniel Ruben Lianga, kaenda ukagonga nguzo. Cheza mpira ndani huko, wanakataa Geita. Mbaraka Yusuf, hakuna foul, wenyewe wanajikaba. Haya, za pasi ndefu huku, lakini wanakataa tena, inawekwa tena kwa Mbaraka Yusuf, mwamuzi anasema hakuna foul. Cheza kichwa mparazo kile, wanakataa tena Geita. Abeid Athman kwa Mbaraka ni Eric Mwijage yule sasa, apiga pasi nyingine ya kupenyeza nzuri sana ile nafasi ile. Mbaraka Yusuf Abeid, bao la kusawazisha. Mbaraka Yusuf Abeid anaiandikia bao la kusawazisha Kagera Sugar. Bwana mdogo Eric Mwijage alifanya kazi nzuri mno, akapiga pasi mpenyezo ikamkuta Mbaraka Yusuf Abeid katika nafasi nzuri, na akatumia nafasi hiyo kwa utulivu kumchambua mlinda mlango Khomeini Abubakar. Abeid Athmani nzuri sana ile kwa Yusuf. Haya ni Geita sasa. Inga pasi ndefu, ametoka mlinda mlango. Wow. Ajali ile. Yeye na George Mpole. Tengo pasi ile sasa kwa Jackson Kibirige, inawekwa pembeni huko. Eric Mwijage, pasi imekuja nyuma mgongoni ile. Mwamuzi anasema ngoja kwanza angalie hali. Alikwenda Mbaraka Yusuf na akakutana David Charles Luhende anajaribu kujenga hoja kwa mwamuzi kutokana na kile ambacho anaamini wanastahili kupata, lakini anapita nao Daniel Lianga. Lianga bado mguu wake wa kushoto, weka cross ndani huku, nafasi nzuri, ameogelea mpira na kwenda nje.
Kushaanza tayari Kagera Sugar. Dickson Mhilu weka cross ndani huko. Utolewa nje na inakuwa ni kona ikichongwa na Jackson Kibirige Harold. Weka mpira ndani huko, nafasi kona Super Nkurukumbi unajia tena kwa Eric. Cheza mpira ndani huko, anaugusa Kibirige. Nafasi ile kwa Mbaraka Yusuf Abeid, weka mpira moja ndani huko, nafasi kwako tena Kagera. Abeid Athman nje. Abeid Athman. Pasi ya kubadili upande huku sasa. George Mpole wekwa mpira mwingine ndani huku, lakini unakwenda nje. Nafasi nzuri tena ile imetengwa upya. Ondosha nguo na kamba yake. Baraka Yusuf anapoteza umiliki wa mpira. Piga pasi moja mdundo, ametoka mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Nafasi kwa Geita, anaandika bao la pili. Unaweza kuamini? George Mpole kwa mara nyingine tena anawaandikisha bao la pili Geita Gold Football Club. Rekodi mbili zinaandikwa na rekodi mbili zinafutwa kwa wakati mmoja kwa bao hili la George Mpole. Kwa mara ya kwanza Geita Gold Football Club wanafunga mabao mawili katika mchezo mmoja, na ni kwa mara ya kwanza Kagera Sugar na Super Nkurukumbi wanaruhusu mabao mawili katika mchezo mmoja. Amos Charles, Eric Keruz Mopa wanakataliwa. Kagoma. Amos Charles Kadikilo ika cross ndani huko. Nafasi tena kwa Geita Gold. Goal kick. Baraka Yusuf na kumlalia mtu, lakini anaweka pasi nzuri sana kwa Eric Mujage. Eric. Hakuna foul ya namna hiyo ya mchezo huu. Cheza pasi moja ndefu inaishia katika mikono ya mlinda mlango Khomeini Abubakar. Haya, Mhilu sasa anajaribu kuingia kwa kasi. Mhilu, Meshak Abraham anakamata mlinda mlango na Meshak Abraham Mwamita ameingia kuchukua nafasi ya Beid Athman Katonda. Kamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda na kurushwa kuelekezwa Kagera. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Anakwenda chini naye pia George Mpole anamiliki mpira sasa. Kagera Sugar, Kapama Nasor. Mwamuzi anasema ni free kick. Amezana na wewe Kevin Nashon Naftal mwamuzi. Viongozi kadha wa kadha. Nafasi sasa kwa Kagera Sugar, ingiza mpira mzuri ndani huku, nafasi ile Mbaraka Yusuf Abeid, tenga mpira ambao unakwenda na kuokolewa. Panga ukuta wa watu, nafasi David Charles Luhende, nafasi ile lakini mpira unakwenda nje, ni goal kick. Kocha Francis Baraza, hakuna inayokaa, si moja si mbili, zote zinateleza. Pita nao vizuri sana ule nafasi sasa kwa Meshak Abraham ametaka mpira mzuri ndani huku, nafasi unakataa. Dickson Mhilu tena anacheza kwa kisigino ule, nafasi nyingine tena kwa Super Nkurukumbi, anakaa imara Khomeini Abubakar na kucheza mpira ni kona. Cheza kona ndani huku, anakataa tena na kuondosha. Geita Gold wameng'ang'ana. David Charles Luhende tena anajua kupiga krosi, weka krosi ndani huku, anakamata kwa mikono yake miwili madhubuti Khomeini Abubakar. Yusuf Dunia na Meshak Abraham Mwamita. David Charles cheza mpira ndani huko, oh! Gusa posti ule ulikuwa unazama kambani. Khomeini alikuwa na udharau. Wanaondosha Geita Gold. Ramadhan Chalamanda, hey, amejipa kazi Ramadhan Chalamanda, cheza mpira ule ambao unakwenda moja kwa moja kwa mlinda mlango Mwijage. Meshak Abraham amechezewa foul, ni free kick, ameanza haraka Nasoro Kapama. Na sasa maswali ya kujiuliza ni mengi kwa Francis Baraza. Tactical questions, maswali ya kiufundi. Unajiuliza maswali ya kiufundi, ulitakiwa ufanye nini? Na inabidi sasa kumuita mchezaji mmoja mmoja. Meshak Foul na kadi ya njano naitoa haraka haraka Amina Kyando. Geoffrey Manyasi ambaye alianzia bench. Kwa mpira ndani huku nafasi kwa Kagera Sugar, lakini wanatibua mipango ile Geita. Anarejeshwa tena lakini ni mkubwa sana ule Manyasi Geoffrey. Mabadiliko, Peter Samson Mwalianzi, Abdallah Omar Seseme Mwijage. Inawekwa ndani huku sasa, nafasi kwa Geita, mpira unakwenda nje. Dickson Mhilu anataka kumchukua mtu. Dickson Mhilu yeye na Juma Mahadhi. Dickson Mhilu anakwenda chini, mwamuzi anasema hakuna foul, ni fair challenge. Anautoa nje na kwa ni kurushwa sasa kuelekezwa Mhilu. Cheza cross ndani huku, nafasi ile lakini inapotea. Meshak Abraham Mwamita na Ludovic wanaingia kwa upande wa Geita Gold, akiingia kuchukua nafasi ya Daniel Ruben Lianga ambaye anaonyeshwa kadi ya njano kwa kile kilichotafsiriwa kwamba ni kupoteza muda. Kuja Kaitaba au kuja Bukoba. Nasoro Kapama wabatiza mpira ule, mwamuzi anasema hakuna kitu. Dickson Mhilu tena, Omar Seseme, Dickson Mhilu weka mpira ndani huko, anakamata mlinda mlango Khomeini Abubakar. David Charles Luhende, mpira anakamata Khomeini Abubakar na ni offside. Kadi ya njano. Steven Dua akionyeshwa kadi ya njano, inaitwa Machela kuja kumtoa mchezaji nje wa Geita Gold. Nafasi ile lakini wanakaa imara. Mopa ni foul. Ramadhan Chalamanda cheza mpira wa kichwa ule ambao unamshinda mlinda mlango Khomeini Abubakar, unakwenda nje na kuwa ni kona. Khomeini Abubakar amepata shida na anasubiriwa anyanyuke tu. Mchezo wa kona ndani huko inadhibitiwa na kuondoshwa. Dickson Mhilu lazimisha ndani huko, anakataa Chilo. Imewekwa pasi moja nzuri sana ile kutoka kwa George Mpole, kwa mpira mmoja mrefu unakwenda nje. Dua kwa David Charles Luhende. Nasoro Kapama anaamua kuingia mwenyewe. Nasoro Kapama foul, anafoka kweli kweli. Haya, wanaruhusiwa sasa kwamba chezeni hiyo free kick. Imepotea bado. Mwalianzi kuna aliyenufaika nayo, ni goal kick. David Charles Luhende wekwa mpira ndani huku, nafasi ile Mbaraka Yusuf Abeid, mwamuzi asema ni foul. David Charles nyunyiza ndani, anakataa Khomeini Abubakar. Dakika 90 zinamalizika. Kagera Sugar wanapoteza mchezo wa pili na wanapoteza mchezo wa pili nyumbani. Geita wakishinda mchezo wao wa kwanza katika msimu huu wa NBC Premier League, na alama tatu wanazipata katika uwanja wa Kaitaba. Mimi ni Al Watan Ramadhan Goda, Kagera Sugar 1, Geita Gold Football Club 2. Bye bye.